Mwadhama Baba Kardinali John Njue, mwakilishi wa Papa katika siku hii muhimu ya miaka 150 ya uinjilishaji katika nchi ya Tanzania, Mwadhama Polycarp Pengo Kardinali, Rais wa TEC hapa Baba Askofu Nyaisonga, waheshimiwa maaskofu wakuu wote mlioko hapa, wa ndani ya nchi na wale waliotoka nchi jirani, waheshimiwa maaskofu wengine, mapadri, watawa, waheshimiwa mabalozi, bila kumsahau Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin Mkapa, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali mlioko hapa, ndugu wa Kristu wote mliotoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, waheshimiwa wabunge wa hapa, nimemwona Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Mheshimiwa Kawambwa, unajua jina huwa ni gumugumu sana la watani zangu wa Zaramu, waheshimiwa wa jumuiya wote hapa mliohudhuria, kwanza napenda nichukue nafasi kushukuru sana Baraza la Maaskofu kwa kunialika nije nishiriki nami katika siku hii muhimu ya adhimisho la miaka 150 la uinjilishaji katika nchi yetu ya Tanzania bara. Siku hii ni muhimu sana na kweli imefana sana. Watu ni wengi sana. Kwa hiyo kabla sijazungumza chochote, niwapongeze sana waandaaji. Ndugu zangu, miaka 150 ni miaka mingi sana. Ni miaka mingi. Ingawaje katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 inasema miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja, lakini miaka 150 kwa binadamu ni mingi. Nakumbuka katika historia kama inavyozungumza, wamisionari hawa walikuja Bagamoyo tarehe 4 Machi 1868, na nafikiri ilikuwa Jumatano. Walikaribishwa na watani zangu wa Kwere hapa Bagamoyo. Kwanza nichukue nafasi kuwapongeza sana wana Bagamoyo wote wa madhehebu yote walioukaribisha Ukristo katika Tanzania na mpaka leo tunasherehekea miaka 150. Asanteni sana. Bila wananchi wa hapa Bagamoyo leo tusingekuwa hapa. Leo tusingezungumza sherehe za miaka 150. Na kama alivyozungumza Father Kitima, sultani wa aliyekuwa anatawala hapa alikuwa Muislamu, lakini aliwakaribisha Wakristo. Wakauvusha msalaba kutoka Zanzibar kwenye jahazi ukaja ukapokelewa hapa na Waislamu hapa Bagamoyo. Hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu na ni upendo wa pekee ambao tunatakiwa tujivunie sisi wa Tanzania. Na hii inadhihirisha wazi kwamba taifa letu lina upendo na lina umoja wa kipekee. Ndugu zangu, mara nyingi tumekuwa tukisherehekea sherehe, saa nyingine za kuzaliwa, saa nyingine za ndoa, mmefikisha miaka 25, saa nyingine za upadiri miaka 50 au askofu, na saa nyingine huwa tunasherehekea hata miaka 100 ya kuishi. Lakini sina uhakika tuliopo hapa leo wote miaka 150 inayokuja nyingine tutakuwa hatupo. Inawezekana haya tusiyafikirie, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli. Miaka 150 nyingine ya jubilei ambayo itakuwa miaka 300, sisi wote hatutasherehekea. Sisi wote hatutasherehekea. Kwa hiyo ni sherehe yetu ya mwisho. Inawezekana Baba Askofu Kardinali John Njue katika mahubiri yako hili ukulihubiri, lakini ukweli na wewe hutasherehekea tena hii sherehe ya miaka 150. Ndiyo mwisho. Lakini tunatambua kwamba katika kufikia mahali ambapo mnaweza mkasherehekea mpaka miaka 150, zipo changamoto nyingi ambazo wamisionari wa kwanza waliofika hapa Bagamoyo walifanya. Mbali ya kutangaza Injili katika maeneo mbalimbali ambayo tumeelezwa, Dar es Salaam, Ndanda, Mwanza, Tabora na maeneo mengine ya Tanzania na mpaka nchi ya jirani, walipambana na changamoto. Changamoto walizopambana nazo zingine zilikuwa za kukatisha tamaa, lakini hawakukata tamaa. Nakumbuka katika historia kwenye mwaka 1869 baadhi ya wamisionari waliuawa pale Pugu. Ilikuwa ni changamoto yao ambayo mpaka ilikosti maisha yao. Lakini hata askofu wa kwanza wa Dar es Salaam, Askofu Kasiani Spies, aliuawa mwaka 1905. Kwa hiyo ukiangalia historia kwa ujumla, historia yoyote huwa ina changamoto, na tunafundishwa kila tunapopata changamoto tuzikabili kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana nachukua nafasi kulipongeza sana kanisa kwa kazi kubwa ya kuinjilisha Watanzania, lakini pia katika kazi kubwa nyingine ambazo mmezifanya katika kipindi cha miaka 150 za huduma za kijamii. Ninatambua katika kipindi cha miaka 150 zaidi ya huduma za jamii 777 za elimu mumezihudumia, ikiwa ni pamoja na shule za chekechea 228, shule za msingi 162, Shule za sekondari 262, vyuo vya ufundi 110, vyuo vikuu 4. Lakini pia katika huduma za afya mmekuwa na maeneo au vituo zaidi ya 519 mkihudumia vituo vya afya na afya ya Watanzania wote bila kubagua dini zao, bila kubagua makabila yao, bila kubagua hata maeneo yao. Napenda nichukue nafasi hii kulipongeza sana kanisa kwa kazi kubwa na huduma kubwa mlizozifanya. Kwa hiyo tunaposherehekea miaka 150 ya uinjilishaji, ni sherehe ambazo zimezaa matunda kwa Watanzania wote. Napenda niwashukuru pia sana kwa jinsi mnavyoshirikiana na madhehebu mengine katika nchi yetu. Serikali yetu haina dini, lakini nathamini na kutambua imani za madhehebu mbalimbali. Kanisa limeendelea kushirikiana na Waislamu, Anglikana, Lutheran, hata wale ambao hawana dini, wapagani, kwa ajili ya kwamba waje waokoke. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Napenda kuthibitisha na kuwahakikishia kanisa na madhehebu mbalimbali katika nchi hii, serikali ninayoiongoza kama ambavyo zilikuwa serikali zilizonitangulia, tutaendelea kushirikiana na madhehebu yote katika nchi yetu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu waumini mbalimbali wa dini mbalimbali muweze kuamini kwamba serikali ninayoiongoza itaendelea kushirikiana na madhehebu yote ili kuleta ustawi na maendeleo ya Watanzania yote. Ninaliomba pia kanisa liendelee kuiombea serikali na kuwaombea waumini wake. Ninaamini wanaokula rushwa si wapagani tu, wanaobaka si wapagani tu, mafisadi si wapagani tu, wengine ni waumini wenu, na inawezekana wengine wako hapa. Sasa niliombe kanisa, wakati tunasherehekea miaka 150, muhubiri upendo, muhubiri amani, muhubiri mshikamano, lakini muhubiri sisi Watanzania wote bila kujali dini zetu, tuwe na imani ya upendo na kuondokana na maovu ambayo yanatutenganisha na Mungu. Ninaamini kwa njia hiyo tutaweza kulipeleka taifa mahali pazuri. Tutafanikiwa kutimiza yale ambayo yameahidiwa na Bwana wetu Yesu Kristo ya upendo na kufanya kazi kwa pamoja. Nimesimama hapa ndugu zangu kwa heshima kubwa, waheshimiwa maaskofu, ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Nawashukuru sana yako ambayo yamezungumzwa kwamba kuna changamoto ambazo zinawakabili. Nataka muamini kwamba hizi changamoto tutazitatua pamoja. Zile tutakazoziweza tutazitatua, na zile ambazo ziko katika upande wenu, hasa kwa kuwaombea waumini, na ninyi mzishughulikie, msizilete kwangu, ili taifa hili liweze kwenda mbele kwa upendo mkubwa. Waheshimiwa makardinali, waheshimiwa maaskofu wakuu, maaskofu, mapadri, watawa na ndugu zangu wa Kristo, nilifikiri nitoe salamu hizi za upendo wa serikali mlioiweka madarakani kwenu na kuwathibitishia kwamba serikali hii haiwezi kuwatupa.
Itafanya kazi kwa upendo mkubwa, kwa kumtanguliza Mungu katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote. Niwaombe ndugu zangu, muendelee kutuombea, na mimi nahitaji maombi sana kutoka kwenu. Msiniache. Ninafahamu changamoto ya kazi hizi ni ngumu sana. Ninawashangaa sana wakina Mzee Kikwete na Mzee Mkapa, na saa nyingine nawaonea wivu, walimalizaje wao ile miaka 10? Kwa sababu ni kazi, ni kazi ngumu, inahitaji maombi kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tuendelee kumtanguliza Mungu ili taifa letu liendelee kuwa la amani, ili taifa letu liendelee kuwa la maendeleo. Changamoto ni nyingi, lakini mambo yanaenda vizuri. Kwa msaada wenu na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa, na kwa pamoja tutafanikiwa. Waheshimiwa maaskofu, ninawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa ibada nzuri, na kushukuru sana Baba Kardinali John, ni somo wangu na mimi ni matunda ya uinjilishaji. Nilienda huko, lakini ni kweli wanaoitwa ni wengi, wanaochaguliwa wachache. Mimi sikuchaguliwa, lakini mtambue kwamba mimi bado ni mwenzenu na siwezi kuwatupa. Ndugu zangu waumini na wananchi wa madhehebu mengine waliokusanyika nasi hapa, mmeonyesha upendo mkubwa wa kuienzi siku hii. Siku hii ni special. Siku hii ni muhimu. Siku hii ni ya kipekee katika historia ya Tanzania. Mungu libariki kanisa. Mungu awabariki wana Bagamoyo walioupokea Ukristo hapa. Mungu awabariki maaskofu, mapadri, masista na watawa wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.